Kuna app nyingi ambazo zimekuwa zikiahidi watu kutengeneza pesa kupitia simu zao. Baadhi zimewalipa watu kweli, nyingine zimepotea na fedha za watu. Sasa kuna hii app ambayo sasa hivi nimeona ina trend zaidi hapa nchini Tanzania ambayo inaitwa Kozena Site, ambayo inadai kwamba itakusaidia wewe kuweza kupata pesa kupitia kuchati na watu, pia kualika watu wengine waweze kujiunga kupitia link ambayo utashare na wewe ukaendelea kutengeneza pesa siku hadi siku. Lakini swali kubwa ni je, hii ni fursa halali ama ni mfumo ambao kila mtu anapaswa kutazama kwa tahadhari? Leo tutafanya review ya kina, tutaangalia faida, tutaangalia hasara zake na mwisho nitakupa maoni yangu binafsi, halafu we mwenyewe utaamua ujiunge ama usijiunge. Jambo la kwanza unapaswa kufahamu kwamba Kozena Site ni nini. Kwa ufupi, Kozena Site ni mfumo unaohitaji kwanza kuweka takriban shilingi 14,500 ama 15,000 kabisa. Baada ya hapo kama kiingilio. Baada ya hapo unatakiwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo mfumo unazitaja kama kuchati na watu wao au wazungu, lakini sehemu kubwa ya mapato inaonekana utaipata kupitia kualika watu, nasema affiliate link au referral. Yani utaalika watu, akishajiunga akalipa kile kiingilio, unaendelea kutengeneza pesa zaidi. Kadri unavyopanda kwenye level ya kwanza, ya pili, ndivyo ambavyo unatengeneza pesa zaidi ama kuwekeza moja kwa moja katika mfumo huo. Kwa hiyo hii si app ya kawaida kama WhatsApp, Facebook, TikTok ama YouTube. Ni mfumo unaochanganya affiliate marketing na uwekezaji mdogo. Hapo ndipo ambapo utatengeneza pesa kupitia mfumo huu. App za aina hii tumeshaziona katika siku zilizopita, na miongoni mwa hizo ziliwasaidia watu kutengeneza pesa ndefu, lakini wengine waliishia kulia. Miongoni mwa hizo ni pamoja na Kalynda, QNet na nyinginezo. Kuna watu walifanikiwa kupata fedha katika mfumo kama huu, lakini kuna wengine walipoteza fedha zao, na tumewahi kusikia watu wengine akipelekana mpaka jeshi la polisi. Na hii ndio sababu ya kufanya uchambuzi wa kina kabla ya kuweza kujiunga na mifumo kama hii. Naomba nikupatie faida tano za kujiunga na Kozena Site. Faida namba moja, kwanza inakupatia wewe kuweza kujiunga kwa mtaji mdogo. Kwa watu wengi hawezi kushindwa kupata shilingi 15,000 akaweza kujiunga, hivyo ni rahisi kujaribu kuliko biashara nyingine zinazohitaji mtaji mkubwa, labda kuanzia 100,000 ama kwa vyote vile. Lakini mfumo wa referral unaweza kuongezea mapato zaidi. Kama unaweza kujenga audience ama followers wako ambao wanaweza kajiunga kupitia link yako kupitia labda WhatsApp, Facebook na kadhalika, unaweza kutengeneza commission kubwa kupitia watu ambao wamejiunga chini yako. Faida ya tatu, malipo yanafanyika haraka. Tunasema instant withdraw. Watu wengi huvutiwa na mifumo kama hii ambayo inakwambia kwamba ukijiunga unaweza ukatengeneza pesa na ukatoa pesa zako kwa kile kimo ambacho utakuwa umefikisha muda wote ule, na ndani ya sekunde chache hela yako inaingia kwenye account. Hii huwavutia wengi. Faida namba 4 ni kwamba huhitaji kuwa na ujuzi mkubwa. Tofauti ya labda majukwaa mbalimbali ya freelancing ama biashara nyingine mtandaoni, itakuhitaji uwe na ujuzi na itakuhitaji uwe na experience na mambo kadhaa, lakini kwenye hii nakwambia kwamba unaweza ukaanza bila ujuzi wote. Kinachopasa uwe na simu janja ambao ukishajiunga kuweza kuchat na wazungu, unapokea hela zako, una withdraw. Faida ya tano, ukijiunga unapata nafasi ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali jinsi ya kuweza kutumia Kozena Site. Hizo ni faida tano ambazo nimekuambia. Lakini unaweza ukajiuliza, je, faida hasara ni zipi? Hasara namba moja ni kwamba lazima utoe fedha ili kuweza kuitumia Kozena Site, kwa maana kwamba ili unufaike na faida zote, kabla ya kuanza kupata chochote lazima utoe shilingi ama kiingilio cha shilingi 14,500 au 15,000 ambacho hicho hakirudishwi. Namba mbili ni kwamba chanzo cha mapato hakiko wazi. Kwenye biashara nyingi kubwa ni rahisi kuelewa bidhaa inauzwa, bidhaa gani, fedha zinatoka wapi au bidhaa zinatoka wapi, lakini kwenye Kozena Site watu wengi huvutiwa zaidi na referral kuliko huduma ambazo zinatajwa kama labda kuchat na watu na nini. Na hili ndio swali ambalo kila mwekezaji anatakiwa kujiuliza. Jambo la tatu ama hasara ya tatu ni kwamba hakuna refund. Ukishalipia ile shilingi 15,000 ama 14,500, fedha hizo haziwezi kurudishwa hata kama utasema bwana, kuanzia sasa sihitaji kutumia application. Kwa hiyo ukijiunga unatakiwa kuwa tayari kubeba hatari wewe mwenyewe ya kwamba umeriski hiyo shilingi 14,500 na umepoteza. Hasara ya nne, mfumo wa referral unaweza kutegemea watu wapya. Ikiwa watu wapya watapungua kujiunga, uwezo wako wa kupata mapato yazidi kuathirika zaidi ama kwa kidogo zaidi. Hili ni jambo ambalo limewahi kutokea katika mifumo mingi hapo nyuma na watu waliishia kulia. Hasara namba 5, hakuna uhakika wa kudumu kwa muda mrefu.
Kihistoria inaonyesha kwamba baadhi ya mifumo ya aina hii huanza vizuri baada ya muda fulani, lakini baadaye mambo yanaanza kubadilika. Wale waliotangulia kujiunga wanapata pesa zaidi, wale ambao wanafuata hawanufaiki. Ndio maana hakuna anayepaswa kuwekeza fedha ambazo hawezi kumudu kupoteza, nasema ambazo huwezi ukabetia, kwamba ukibeti na maana kwamba umeriski, umempatia muhindi. Basi hata katika mfumo huu naweza nikasema una beti kwamba bana, huu mfumo lolote liwalo na liwe. Nini mtazamo wangu? Binafsi ninapoangalia mfumo kama huu, swali la kwanza si wanalipaje au hawalipi. Swali langu ni kwamba fedha wanazolipa zinatoka kwenye biashara ipi? Wanafanya nini? Kwa sababu hata mfumo ambao si wa kudumu unaweza kulipa kwa muda mfupi. Kama chanzo kikubwa cha mapato kinategemea watu waweze kujiunga, basi kuna kiwango fulani cha hatari ambacho kila mtu anapaswa kutambua. Pia ningekuwa makini sana kupandisha kiwango cha uwekezaji kwenye mifumo kama hii bila kwanza kuelewa kwa undani mfumo huo unazalishaje mapato ama faida. Ukajiuliza, so unataka kuniambia kwamba nisijiunge ama vipi? Kwa hiyo, je, Koze na Site ni scam au ni fursa? Ukweli ni kwamba jibu la swali hilo linaweza kutegemea namna mtu anavyoangalia mfumo huu. Wapo ambao wamepata malipo na wanaendelea kupata malipo, na wapo ambao wanaweza kuingia na watapoteza pesa zao. Lakini lengo la video hii halikuwa kukushawishi wewe kujiunga ama kuto kujiunga. Lengo lilikuwa kukupatia picha kamili ya faida, hasara na mambo ya kuzingatia kabla ya kuweza kutoa pesa zako na kuweza kuinvest. Kama unaamua kujiunga, hakikisha unaelewa hatari zinazohusika na huu mfumo, na kama unaamua kutojiunga, basi hakikisha umefanya uamuzi huo kwa taarifa na si kwa hofu. Isionekane imekutisha, isionekane imeharibu mfumo. Mimi nakwambia ukweli, alafu wewe utaamua. Lakini ningependa kusikia kutoka kwako. Je, wewe unaonaje huu mfumo wa Koze na Site? Unadhani ni fursa kwa vijana ambao wanaweza kaitumia kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato, ama tuseme hii ni scam? Hebu tuandikie kwenye comment hapo.